Kwamba Simba wanaokuja kucheza na nyie ukiangalia ni hamna kikosi, lakini namna ambavyo wamecheza dhidi ya Yanga Afrika unasema tafsiri yake ni kama wameamka tu vizuri leo.
Leo wanawezekana wakawa wameamka vizuri, na kuthibitisha hilo sisi Azam FC tunasema hivi, wachague baada ya tarehe ya shirikisho itoke, wachague wao tarehe yao wanataka tucheze lini, uwanja gani, watupangie wao timu yetu. Sisi tuna vikosi viwili, cha tatu cha vijana cha Badru, alafu wachague safu ya marefa wanaotaka wao na muda wa mchezo, sisi tutapeleka timu uwanjani. Simba kwamba
Umemtazama Young Africans.
No, siwezi kuzungumza technical, lakini nadhani wana timu nzuri. Wakati mwingine ni bahati tu. Yeah.
Hashim, leo umefurahia mpira namna ambavyo umechezwa kuondoka kuja hapa uwanjani, hujajutia muda wako?
Mimi nimefurahia, lakini kitu kikubwa ambacho nimekufurahia ni shangwe za mashabiki wote. Nadhani kwenye vitu vyote ambavyo wanaondoka navyo leo, ukiachia mazungumzo ambayo tumefanya kuhusu Simba kwa sababu tunakutana nao nusu finali, lakini mashabiki wote wameimprove sana. Nafikiri kuna somo la kujifunza kwa mashabiki wa timu zote.
Hii itaenda kuathiri nusu finali, shangwe la mashabiki wa Simba kama hii.
Sisi faida moja ambayo tuko nayo sisi tuko katikati kama ya timu. Tukicheza na Simba, Yanga wa kwetu. Tukicheza na Yanga, Simba wa kwetu. Kwa hiyo nikifikia hapo, jibu unalo.
Wakati wanashangilia ninyi mnawapata hao na mkono wanakuwa wengi.
Of course tuna mashabiki wetu ambao sio kwa wingi wa Simba na Yanga, lakini huwa tunapata support ya kutoka hizi timu kubwa pia. Simba na Yanga wenyewe wanakuja na support kwa sababu hawatamani kuona mmoja wapo anashinda mbele yetu. Kwa hiyo we are hoping to do best. We hope to do the best kwenye mechi yetu inayokuja na Ngwanda sijaona. Pale Mtwara kazi ipo pale.
Asante.
Shukrani.
Michezo tuna mengi ya kuzungumza. Umeionaje dabi ya Shingo?
Kila siku tunazidi kuqualify, ligi yetu inazidi kupaa. Ulimsikia kocha wa Yanga juzi akisema kwenye interview yake kwamba imefika muda sasa kwamba ligi yetu sio bora Afrika Mashariki, ni bora Afrika kama ilivyokuwa dabi yenyewe nayo ni bora zaidi ya Afrika. Kwa hiyo atmosphere ilikuwa nzuri, nimeona mashabiki wengi wamekuja. Sisi Azam FC tulikuja kuobserve tunakutana na Simba ya aina gani kwenye nusu finali ya kombe la shirikisho. Tumeiona Simba yao leo, ila tunachowaomba wasije na kipa huyu wala wasije na kikosi cha leo, waweke kikosi chao kweli, tukutane na Ngwanda sijaona.
Simba. Mchezo namna ambavyo umechezwa Hashim, umeona wapi kwenye mabadiliko zaidi? Umewatazama Simba, umewatazama Young Africans.
No, mimi nimefurahia tu mechi nzuri. Mimi nimefurahia tu mechi nzuri. Mtu mmoja mmoja ameshowcase kile alichokuwa nacho, lakini tumefurahi kujua kwamba tunaenda kukutana na wapinzani wa aina gani kwenye nusu finali ya kombe la shirikisho.
Imekuwa bora kwenu kuona hichi ambacho Simba wamekifanya. Mnahofia nusu finali?
Sisi Azam FC tuhofie Simba hii ya leo. Sisi tunazo timu za kuhofia, sio Simba. Tunajua kwamba unajua katika timu ambazo zimekuwa na wakati mzuri dhidi ya Simba Sports Club msimu huu ni sisi Azam FC. Simba tuliwala mechi ya kwanza, mechi ya pili wakasawazisha hao. Pointi 6, sisi tumechukua 4, wamebaki na 1. Kwa hiyo ni timu ambayo hatuogopi hata kidogo kukutana nayo, japo tunaheshimu uwezo wao, na kama wanabisha hiki ninachokisema, waende wakabadilisha wavae jezi nyeupe na sisi tuvae jezi tukutane tena hapo, au wachague muda wao si kucheza na sisi. Sisi tunacheza nao muda wote mechi ya shirikisho. Hatuogopi sisi kukutana na Simba, especially Simba iliyocheza leo, hii ilomfunga Yanga 2. Sisi ndio tunataka kukutana nao muda wowote popote. Wachague wao uwanja, wachague wao refa, waweke kipa wanamtaka wao.
Kiwa na michezo, nani amekuwa nyota bora wa mchezo kwako?
I don't know. Nafikiri kocha wa Simba kwangu, I wouldn't say mchezaji, mimi nafikiri kocha wa Simba alijichagulia kipande chake leo akamshughulikia mapema. Kinyume cha kukanda nini? Kukandwa.
Uganda.
Akapeleka mkando mapema. Sisi tumefurahi. Watu na wenyewe waliingia, unajua Yanga waliingia uwanjani. Mimi hiki kitu nilikisema. Nasema inawezekana Yanga wako kwenye fomu nzuri, wanaongoza ligi, gap ni kubwa. Lakini overconfidence itawaponza mbele ya uoga wenye uhakika wa Simba. Ndio ambacho kimetokea leo. Kwa hiyo sisi tunaomba Simba waje na uoga wao. Huu uoga wa leo waje nao na Ngwanda. Unaona?
Kwa ushindi wa Simba leo ni uoga wao.
Simba wamekuwa na discipline ya kuingia kwenye hii mechi. Nafikiri wakicheza kwa nini hawajacheza na sisi hivi? Unajua.
Kasi ya mchezo na wamekuja wamecheza objective football. Ukiangalia Simba walikuwa na mambo mengi, waligundua kwamba Sehemu ya katikati ndio sehemu pekee ambayo ilikuwa ina nguvu kwa upande wa klabu ya Yanga. Walichofanya wao waliingia na wakaamua kupeleka mashambulizi na kutumia counter attack. Kwa hiyo Simba alifanikiwa kwa sababu alikuwa anatengeneza mashambulizi ya kushtukiza huku akaenda kutengeneza uwiano wa namba kati ya nyuma na mbele. Kwa hiyo mechi ilikuwa ni nzuri na mechi ambayo waliingia kwa plani na plani yao imeweza kuweka out kupata matokeo.
Unadhani Simba eneo gani waliimarika vizuri?
Eneo ambalo Simba walikuwa wameweza vizuri, kwanza kwenye sehemu ya ulinzi walikuwa na utulivu mkubwa sana, lakini pia kwenye sehemu ya umaliziaji unaweza kuona aina goli la kwanza ambalo lilifunga makosa safi ya ulinzi ya klabu ya Yanga, wa kwanza anayatumia. Goli la pili walikuwa washambuliwa wanachukua mpira, uzuri na nguvu Kibu Denis kwenda kumsaidia akaweza kuscore. Kwa Simba walikuwa na utulivu, lakini pia uwezo wa kuweza kutumia nafasi katika maeneo muhimu, na hii ni mechi ya dabi ambayo inakuwa haina nafasi nyingi. Kwa hiyo when you get a chance you're supposed to use it.
Ulidhani mpira utakuwa mwepesi kwa staili ya leo goli mbili?
Hapana, siku zote mechi ya dabi inakuwa ni mechi ngumu sana siku zote, na huwa inakuwa ina surprise, sababu kabla ya mchezo watu wengi walifikiria Yanga pengine angeingia na kupata matokeo, lakini Simba amekuja kama surprise, wameingia na kupata matokeo.
Yanga leo kuanzia kipindi cha kwanza walipoteza mpira mingi sana eneo la katikati. Nadhani shida kubwa ilikuwa ni nini?
Nafikiri walikuwa wanakosa maelewano baina ya Bangala na Aucho na Sure Boy. Muda mwingi walikuwa hawapo kwenye mchezo na Bangala alikuwa anaacha space kubwa ambayo Simba waliweza kuitumia na wakaweza kunufaika nayo na ikafanikiwa kutengeneza nafasi mbili ambazo wameweza kuzitumia. Kipindi cha pili Yanga waliingia wakaona ile kosa, wakafanya mabadiliko na wakaja wakawa wana uwezo mzuri katikati, lakini tayari ikawa too late, Simba tayari kama goli mawili, wakarudi nyuma na kuweza kuwazuia ili wasipate nafasi nyingi za hatari.
Mwalimu Robertinho wakati anakuja Tanzania alionekana kuwa na imani na Kibu Denis na leo amekuwa at least star of the match. Unadhani nini hasa siri ya hichi ambacho amekionyesha Kibu Denis siku ya leo?
Nafikiri Kibu Denis ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana, kwa sababu kwanza uwezo wake wa kuweza kukaa na mpira, lakini pia uwezo wa kuweza kucheza mpira timu ikiwa haina mpira. Kwa hiyo anakuwa anaisaidia timu inapokuwa na mpira na timu ikiwa haina mpira. Kwa hiyo nafikiri miongoni mwa wachezaji ambao sio wakati wote anaweza kupatia magoli, lakini anakuwa na mchango mkubwa kwenye kuzuia na kwenye kushambulia, kwa maana kwenda kuongeza idadi ya namba kwenye sehemu ya ushambuliaji.
Kwa haya matokeo unadhani hii inaweza kuathiri Yanga kuelekea mbio za ubingwa na pia kwenye mashindano yao ya FA?
Inawezekana kwa sababu kimsingi mpaka sasa hizi kutoka point 8 mpaka point 5 na bado mechi 4 kwenye kila timu. Kwa hiyo kama watakosa utulivu, maana yake Simba anaweza akatumia nafasi kuweza kuja na kuchukua pointi nyingi na yeye akaenda kupoteza. Kimsingi ni wao wenyewe kuweza kuamua hii mechi ishapita, warudi kwenye mchezo na kwenda kuwania katika mechi zilizobakia kwa upande wa ligi kuu Tanzania Bara.
Unadhani kwa kumaliza sasa, Nasreddine Nabi ana nini cha kufanya kuelekea mechi ambazo zinakuja na kwenye mashindano ya FA na kombe la shirikisho?
Kikubwa nafikiri ni utulivu, kuambia wachezaji wake hii mechi ishaisha na waweze kujipanga kwa maana mechi ya FA, lakini pia wana mechi za ligi na mechi za kimataifa, ukizingatia kwamba wana mechi ngumu dhidi ya Rivers United nchini Nigeria katika mechi ya robo finali.
Ni mara ya pili Robertinho anamwharibu mwalimu Nasreddine Nabi. Mara ya kwanza akiwa na Vipers hapa hapa uwanja wa Mkapa, goli mbili nadhani aliscore.
Yeah. Ndio.
Sasa hivi akiwa na Simba, unadhani kiufundi kuna siri gani kwenye baina ya hawa makocha wawili?
Nafikiri mwalimu Robertinho amekuwa na uwezo mzuri sana wa kuweza kutumia mipira mirefu na kuweza kushtukiza. Mpaka mechi ya leo hii aliwaachia Yanga wacheze mpira katika maeneo ambayo yalikuwa hayana madhara. Maeneo yote ambayo yalikuwa na madhara, Simba walikuwa wanakuja kwa compact na kuweza kuwa aggressive. Kwa hiyo nafikiri amefanikiwa kuweza kutumia mpira counter attack, hasa Yanga wanapokuwa hawana mpira wanakuwa wako nje ya shape na kuweza kuruhusu mazingira ya one against one kwenye kiwanja.
Bwana mdogo Ali Salum amepata nafasi ya kuanza leo kwenye kikosi cha Simba. Umekiona vipi kiwango chake?
Siku zote ili uweze kuwa mkubwa lazima uwe na uwezo wa kuaminiwa. Ilikuwa ni mechi kubwa ambayo pengine watu wengi wasingeweza kutaraji, lakini ameingia, ameweza kuikabili pressure na kuanzia hapa, maana yake atakuwa na confidence kubwa ambayo itamsaidia katika mechi zijazo. Kwa binafsi niweze kumpongeza sababu ilikuwa mechi rahisi, ni mechi kubwa ya kwake kwanza, ameweza kuingia na kuweza kutulia na kuweza kuondoa hatari zote katika lango lake.
Tuseme inawezekana sasa akawa ni backup ya Aishi Salum Manula.
Obviously inawezekana kwa sababu kile ambacho amekionyesha sio leo, hata kwa mechi ya EF amekuwa na uwezo mzuri. Kwa binafsi nafikiri amekuwa na safari nzuri kwenda kwenye kule ambako wengine walikuwa pia wameweza kuanza.
Mimi nikushukuru sana.
Na asante sana.